Katika kukuza vyanzo mbalimbali vya mapato maeneo ya Baraza la Manispaa Mjini limefanya kikao cha kutathmini jinsi ya ukusanyaji wa mapato na matumizi ya bajeti katika robo ya kwanza ya mwezi Julai na Septemba. Mjumbe wa kikao hicho ambaye pia ni diwani wa wadi ya Kikwajuni, ndugu Ibrahim Fataki, amesema licha ya baraza kutofikia malengo yake, lakini zaidi ya shilingi milioni 800 zimekusanywa kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato katika manispaa hiyo.
Malengo ya baraza walikuwa wamekadiria shilingi bilioni 1.8, lakini kwamba malengo yale hayakufika na tumeweza kukusanya kiasi cha shilingi milioni 832. Kwa kweli ni sawa sawa na asilimia 37. Hatua nzuri, isipokuwa kwamba tunataka kwamba tuibue vyanzo vya mapato ili kwamba kuhakikisha tunafikia yale malengo ambayo tunataka kufikia. Kwa hivyo na mimi kama ni mjumbe katika baraza hili ningeliomba kwamba hasa watendaji na katika sekta hizi za ambayo ukusanyaji wa mapato, basi tukahakikisha kwamba tunakusanya kiuaminifu zaidi, watu wafanye kazi ili kwamba kuhakikisha baraza hili makusanyo yake yanakuja na mabadiliko ambayo ni mkurugenzi mpya aliyoingia sasa ametaka mabadiliko makubwa zaidi.
Miongoni mwa ajenda zilizojadiliwa katika kikao hicho cha Baraza Kuu la Manispaa Mjini ni kuhamishwa kwa soko kuu la Mwanakwerekwe na kupelekwa katika manispaa ya Magharibi B, jambo ambalo wajumbe hao liliwashtua na kusema kuwa kwa upande wao ndio chanzo kinachoingiza fedha nyingi katika manispaa hiyo.
Kwa kweli taarifa mimi imenishtua. Imenishtua kwa sababu soko la Mwanakwerekwe kwa mwaka linaweza tukakusanya mapato ya shilingi milioni 300. Na milioni 300 niseme kwamba ni chanzo pekee ambacho chenye uhakika kwamba kila mwezi tuna uhakika wa kupata fedha. Hasa kwa mwaka tunakusanya milioni 300. Sasa ndugu mtangazaji, kwamba leo unakuja kuzichukua fedha hizi kwa ghafla itatuathiri.
Naye mwenyekiti wa kamati ya mipango miji, kazi na ujenzi, ndugu Shara Ame Ahmed, amesema ni vyema wananchi kutambua na kutathmini kazi zinazofanywa katika baraza la manispaa, hususan katika kutoa mashirikiano ili kufikia malengo katika suala zima la kimaendeleo katika mji wa Zanzibar.
Sisi kama kamati ya mipango miji, kwanza tulikuwa tuna ziara, tumetembelea katika maeneo yetu karibu yote na tumepitia ile mitaro ambayo ilikuwa ni hatarishi kwa ajili ya wananchi wetu. Tumejiridhisha kwa kiasi fulani, haidhuru bado kazi inahitajika kufanya, na ndio pale niliposema bado kuna uelewa wa wananchi wetu. Bado wananchi wetu wanadhani kipindi cha mvua ndio kipindi ambacho wanaweza wakaingiza taka au wakafanya mambo mengine, kitu ambacho tunaendelea kuwasisitiza na tunaendelea kuwaomba ushirikiano wao ili tuweze kufanikiwa katika mambo yetu.